Hassan wanatoka Biko, lakini niko na meneja masoko wa TFF Alon Nyanda. Kwa hiyo tuko tayari kutangaza kile ambacho tutakuwa tumekubaliana. Tuko hapa kuwatangaza Mobinet Company Limited kama washirika wetu au partners wetu maarufu kama Biko kwenye tuzo za wachezaji bora wa kila mwezi na coaches wa Tanzania Premier League. Tunaweza mkawa na maswali kwa nini ni sasa hivi na ligi inaendelea, lakini ukweli kama nilivyosema mwanzo, vitu vingi vinakuwa ni process. Mnakaa mwanzo, mnazungumza, mnafika mahali mnakubaliana tutafanya kazi kwa utaratibu gani na kwa maelewano gani.
Tunao furaha kubwa sisi kama Bikosports hii leo kuwatangazia partnership hii kati yetu kama Bikosports, kampuni ambayo inaendesha shughuli za michezo ya kubashiri matokeo na matukio ya kimichezo maarufu kama betting. Tunao furaha kubwa kutangaza hii partnership na TFF kwenye hizi tuzo za mchezaji bora na kocha bora wa kila mwezi. Tunafahamu kabisa kwamba ligi yetu ni brand kubwa sana ambayo inahitaji support katika kuisukuma. Tunatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi ambayo ni wawakilishi wa vilabu vyote, na kwa kutambua umuhimu wa jukumu ambalo TFF wanalo pamoja na bodi ya ligi, tumeamua kushirikiana nao katika kutoa hamasa kwa wachezaji wetu na makocha wetu ambao wamekuwa wanatunukiwa hii tuzo kutokana na ubora ambao wanakuwa wameperform kwa miezi ambayo inakuwa imepita. Kwa hiyo Bikosports kuanzia tuzo ya mwezi wa 12 kuelekea mpaka mwishoni mwa msimu itakuwa ndio commercial partner wa TFF kwenye tuzo ya mchezaji na kocha bora wa mwezi. Udhamini huu utakuwa ni wa jumla ya shilingi milioni 17 ambayo ni fedha ambazo watakuwa wanapata wachezaji, kwa maana ya kila mwezi mchezaji bora atakuwa anapata zawadi ya shilingi milioni, fedha taslimu shilingi milioni 1, pamoja na kocha naye atakuwa anapata zawadi hiyo hiyo. Na of course hii ni partnership ambayo imeanza na ni matumaini yetu kwamba uhusiano huu wa kibiashara ambao TFF inao pamoja na Bikosports utakuwa ni wa faida kwa pande zote mbili, lakini pia utakuwa ni wa kudumu, sio kwamba unaanzia na kuishia hapa. Kwa hiyo ni furaha kubwa ambayo tunayo na ni matumaini yetu kwamba timu ambao kimsingi ndio wanatoa wachezaji na makocha ambao ndio recipients wa hizi tuzo watapokea hii partnership kwa mikono miwili, na pia itakuwa motivation au itakuwa motisha tosha sana kwa upande wao kuhakikisha kwamba kiwango cha mpira wa miguu Tanzania kinakuwa, kwa sababu tunatambua kwamba ligi ni brand kubwa na ligi yetu ina ubora ambao unaweza ukawa ni moja kati ya ligi bora kwa Afrika Mashariki na Kati.
Kwa wale watu ambao wamekuwa pengine wamekuwa kando kidogo na kutokufahamu namna ambavyo Bikosports imekuwa karibu kabisa na wanamichezo mbalimbali ama wanamichezo wa mpira wa miguu hapa nchini, basi ni watoe shaka, sio tu tumeamua kudhamini ama kuingilia kati swala la mchezaji bora pamoja na kocha bora. Malengo yetu ni kuona tunatoa motisha katika ligi yetu ya Tanzania Bara, na sio ligi tu, ligi kuu peke yake, lakini kwa sasa hivi tumeanzia upande wa ligi kuu ya Tanzania Bara ambapo kocha bora pamoja na mchezaji bora wa mwezi. Lakini wakumbushe pia hapo nyuma mwaka jana tuliweza kuidhamini timu ya Stand United ambapo tulitoa shilingi milioni 100 na lengo na dhamira ilikuwa ni kuona tunawanusuru wasiweze kuteremka daraja na kuona wanaendelea kucheza ligi kuu Tanzania Bara, na tumefanikiwa. Kwa hiyo tuna malengo mengi sana kuona tunatoa motisha. Tunafahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu na ukiwa na timu sawa sawa na kwamba mchezaji unamuita yeye ni kiwanda, maanake kuna wakati kuna mahitaji ambayo atakuwa anahitaji, mathalan tuseme vifaa, afya yake na mambo mengine mengi kweli kweli ambayo yatamfanya mchezaji kutimia kuwa mchezaji kweli kweli. Na tumejifunza mengi sana. Ligi za wenzetu duniani kumekuwa kuna hata mchezaji bora chipukizi, makocha bora, wakati mwingine sio mwezi, wakati mwingine watu wanaweka hadi kwa wiki. Kwa hiyo kama Bikosports tumeliona hilo, na hapa tunaanzia tu kwenye kocha bora pamoja na mchezaji bora wa mwezi, lakini naamini baadaye iwapo mipango na mikakati itakwenda kama ambavyo tumeplan, Tutakuwa tuna mambo mengi mazuri ambayo tutakwenda kuwafanyia wachezaji, lakini pia vile vile wanaohusika kusimamia swala zima la michezo hapa nchini.